Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Aweze kuondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa na nafasi yake imekuwa replaced na Ame. Lakini tukumbuke ya kwamba Simba wako na takriban wiki 2 mpaka kufikia wiki ya dabi, mchezo wa dabi kuchezwa mpaka
Wiki mbili,
Wiki moja na nusu.
leo tarehe ngapi? Tarehe kama wiki moja na siku
Wiki moja na nusu.
19.
Wiki moja na siku 3.
wiki moja na siku kadhaa.
Ni pigo depend na taarifa ya daktari. Injuries zinaweza zikawa minor injury au major injury, si ndio? Kuna injuries unaweza ukapata injury ukaheal ndani ya siku 3, si ndio? Naamini injury ya Hamza tutaidiscuss sana baada ya kujua ni injury gani. Kwanza tujue hata kaumia sehemu gani ya mwili na itachukua muda gani kwa heal, si ndio? Lakini kama itakuwa ni injury ambayo itamweka nje ya dabi, nje ya hata michezo ya kimataifa, ni pigo, kwa sababu ukiangalia Simba wakati wanaanza msimu walianza na Chamou Karaboue.
Yeah.
Yeah. Kwenye mechi za ngao
Ikaturn tu, yes, kwenye mechi za ngao, mechi 4 za mwanzo nafikiri.
ni mechi moja tu, ni ile ambayo alicheza na Yanga. Baada ya hapo kuanzia mechi ya Coastal Union akaanza kucheza Hamza.
Sasa angalia hiyo inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba baada ya Hamza kuonyesha kitu kwenye uwanja wa mazoezi, kuna kitu alikionyesha ambacho Fadlu anakihitaji zaidi kuliko anachokipata kwa Chamou Karaboue, si ndio? Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna pigo. Kwa mimi ninavyoona, hata partnership ya Che Malone pamoja na Hamza, ya Che Malone na Hamza pamoja na ile ya Che Malone na Chamou, naona yani kuna kitu Che Malone anafaidika nacho sana kutoka kwa Hamza kuliko kile anachokipata kutoka kwa Chamou Karaboue.
Chamu.
Wale wote Che Malone pamoja na Chamou Karaboue wote ni kama namba 5. Na hata ukiangalia mechi ya Simba na Yanga kuna vitu utaviona kabisa kwamba kuna mtu anatumwa mwingine, yani hakuna mtu anayetaka kwenda kugombania Jules. Lakini kwenye mechi ambazo Simba wapo na nani, Che Malone yupo na Hamza, unaona Hamza ni nne fulani hivi.
Hamza.
Ni mtu ambaye anapenda sana kufika kwenye Jules, hata namna anavyo win zile bato zake na washambuliaji hazimpi hata kadi, hamna hata faulu. Ile tu inakupa utofauti. Unajua walimu wanavyompanga namba 4 au mtu akwenda sana kwenye kukutana, wanapanga yule mtu ambaye kwanza ana win hizo, ana uwezo wa kiufundi wa kuwin hizo bato lakini bila kusababisha foul, lakini bila kumwathiri namba 5 wake.
Yeah.
Kumwathiri namba 5 ina maana mnakuwa mna mawasiliano. Namba 5 akiona namba 4 anaenda, yeye anakuwa kama sweeper. Ni kama anamsaidia fulani, kama endapo utashindwa mimi nitakusafishia. Sasa ukiangalia zile bato nyingi sana za Simba ambazo Hamza ndo huwa anatumwa na Che Malone, Hamza amekuwa akiziwin zote na kutokumsababishia matatizo Che Malone. Hata ukiangalia kwenye mechi nyingi ambazo Hamza kacheza Simba, mechi ambayo ina clean sheet nadhani ni moja.
Yeah.
Kama ni zaidi ya moja basi hazifiki mbili. Nikumbushe ni mechi gani?
Ni ile ya Coastal Union pekee.
Ni ya Coastal Union tu, hakuna mechi nyingine. Kwa hiyo naamini litakuwa ni pigo kwenye engo hiyo, lakini si tutadiscuss zaidi kuwa ni pigo mpaka tutakapopata taarifa ya either daktari wa timu ya taifa au msemaji wa Simba.
Taarifa ya daktari au msemaji.
Sema mimi pia binafsi, kwa mfano kama itakuwa ni injury ya wiki, ningemshauri pia dabi asiitaki. Japo ukiangalia kwenye media day ile ya Simba alizungumza kwamba yeye kama askari, si ndio, kajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya Yanga. Na sister alikuja akasema kwamba mchezaji karibu focus. Kwa sababu gani? Itakiwa iwazie michezo ya mbele hapa ambayo Simba wanaenda kwenda kuicheza. Of course tumeona kilichokuja kutokea. Focus inawezekana pengine ilikuwa kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, sababu wote kwanza walikuwa wako down sana, ilichopelekea Simba ameenda kwenda kuconcede magoli mawili kwenye mechi moja pekee. Na dabi ni mechi ambayo pengine inaweza ikamjenga mchezaji, aidha ikafanyaje, ikamharibia mchezaji. Kwenye hii nchi ya Tanzania hakuna mtu ambaye asiyeujua ubora Aishi Manula, lakini tu ile dabi ya goli 5 mpaka leo amekuwa si sehemu ya kikosi cha kwanza kwenye upande wa kikosi cha Simba. Na inasemekana kwamba baada ya yeye kupona majeraha yake, si ndio, alicheza tu mechi moja dakika 45 dhidi ya Dar City, alipambania zaidi acheze kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo hata kwa Hamza naye amefanya vizuri, kila mmoja anamsifia uwezo wake na ubora ambao yuko nao. Ikitokea akajilazimisha akaenda akacheza mechi ya dabi na akashindwa kuperform vile ambavyo watu wanavyotarajia, inawezekana ikamtoa kwenye track. Kwa hiyo kama atajihisi hayuko fiti kwa 100%, Ni bora ongea na madaktari ili mwalimu ajue anatengeneza option ipi zaidi.
Kabisa. Gazeti la Mwanaspoti ya leo linasema road to the final. Road to the final, Yanga yapewa nafasi ya kulipa kisasi CAF, lakini uzoefu kuibeba Simba.